Thanks for watching SAVP TV. Don't forget to subscribe, to like, share and comment.
Halafu lazima kuwe na utaratibu. Sisi ndio viongozi. Hivyo kwa mfano daraja limekatika, lazima ufuate tendering process yote ya kawaida ile. Hakuna shortcut. Kwa sababu hiyo kama ni shida ya emergency, basi hata ujenzi wake wewe ni emergency pia. Ndio maana lazima utafute fedha ya emergency, mkandarasi wa emergency, taratibu za kidharura dharura hivi. Yani maana yake ni kufanya kurestore huduma ifanye nini? Ipatikane. Lakini mtu anakuambia unaya kuna usanifu hujakamilika, si upembuzi yakinifu, haya mambo haya najua ni ya kitaalamu, lakini pia angalia pia na mazingira. Kama ni eneo ambalo ni tambarare, hakuna shida, unajenga pale, unaweza kaenda. Lakini kuna tatizo pale mahali ambapo kuna mawasiliano, alafu pia unaangalia pia huduma za kijamii pale. Nadhani hilo ni jambo la muhimu sana kuliangalia. Niliona kwenye taarifa yenu kuna issue ya emergency. Ndio maana nikakuuliza ile swali kwamba mbona kuna eneo fulani. Nimekwambia jana tu naibu spika amesema 2019 daraja lake limekatika, mpaka leo katumia ni message. Mimi najua maengineer zaidi ya 200 walitoka humu TANROADS wakaenda kuanza kuisimamia kwenye halmashauri wale walikuwa wanasimamia pale. Kwa hapa kuna shida pia ya barabara zetu kwa maana ya usimamizi, kwa sababu ya maengineers na wasimamizi kuwa pungufu. Kwa hiyo inapelekea pia hata ubora wenyewe na kazi kuchelewa, kwa sababu inabidi unakuwa ni watu wachache, kazi nyingi, wanakimbiza kimbizana. Na nimeona kwenye hotuba ya Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI alisema wamekubaliana na jeshi kuazima baadhi ya maengineer ili at least wasaidie. Kuna hiyo ni mfumo hapa ni temporary. Hapa hoja ni kuajiri maengineer wa kwetu ambao watafanya kazi ya TARURA na watafanya kazi barabara za TANROADS ili wasimamie pale kwa muda wote na uweze kuwa effective ili kazi iweze kufanyika.
Thanks for watching SAVP TV. Don't forget to subscribe, to like, share and comment.